Okay, kusema kweli kama tulivyoeleza pale awali kwamba leo ilibidi tuwe na harambee, lakini harambee yetu tumeihairisha kwa sababu tu ya maombolezo ambayo kama taifa yalitangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwamba tuko kwenye maombolezo ya siku 4 kuanzia jana, tukiomboleza ndugu zetu Watanzania wenzetu waliopoteza maisha kwenye kivuko cha MV Nyerere. Lakini kwa sababu tulikuwa tuna wadau hapa ambao walikuwa wameshafika, tukasema tu tupokee kile kidogo ambacho wametuletea. Na wenzetu wa reli pamoja na wakandarasi wao wametuahidi mifuko.
Kwanza tutatoa upande wa chakula kwa ajili ya watoto ambao wako kambini. Tumezungumza tutatoa magunia 15 ya mchele, tutatoa magunia 5 ya maharage, tutatoa na mafuta. Lakini kitu kikubwa hasa tulikuwa tunazungumzia upande wa elimu, wasema wana upungufu wa madarasa. Sasa tulichofanya ni kwamba tumewaambia watupe BOQ zao na mchoro, tutajenga madarasa. Sasa zile BOQ zao na mchoro zitaonyesha tutajenga madarasa 3, 4, 5 au 6, lakini inategemea na hiyo nini. Na tulivyokubaliana na wenzetu wa Yapi ni kwamba kwa sababu ni kampuni ya construction watajenga wenyewe, hatutawaletea pesa. Tutataka tuwajengee madarasa badala ya kuwaletea pesa.
Na naomba niwashukuru, lakini hatutaishia hapo. Kutokana na hii hali iliyojitokeza hapa, naomba nitangaze kwamba tutatoa rambirambi shilingi milioni 1 kwa wenzetu wa Ukerewe, na tutatembelea wadau mbalimbali katika maofisi yao popote walipo. Kampeni yetu bado itaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kwenye station mbalimbali za televisheni na redio, tukihamasisha wapenda maendeleo, wadau wa elimu nchini Tanzania kuendelea kutuchangia ili tuweze kufikisha yale malengo ambayo tumejiwekea kama wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana TRC na YEPI. Huu ni mradi mkubwa kabisa wenye interest kubwa za kitaifa, wote tunafahamu. Hizi ni juhudi dhahiri za Mheshimiwa Rais kurahisisha kufanya connectivity na kurahisisha watu kuweza kutembea kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Na tuna bahati sisi kama wana Kisarawe kwamba mradi huu unapita katika wilaya yetu, na kusema ukweli tumefaidika kwa kiasi kikubwa kwa sababu tumeweza kuwa supply na malighafi za ujenzi, na wao wameweza kulipa ushuru na mapato na kutuongezea mapato. Kwa hiyo kama halmashauri tumefaidika sana na mradi huu ambao unaendelea, ambao ni una sura ya kitaifa. Na kwa mchango huu ambao wameahidi, sisi tunaenda kuwashukuru, lakini sio hawa tu, kuna wadau mbalimbali ambao wametuchangia. Tunao Puma, tunao Tipa, tunao wenzetu wa TFS, tunao WWF, lakini zaidi tuna wananchi wenyewe wa Kisarawe ambao hili ni la kwao na wamelibeba vizuri na wameitikia vizuri na wamelichangia kupitia waheshimiwa madiwani na viongozi wao wa chama na serikali. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru na kutoa rai tu kwa wananchi, tuendelee kushikamana kusaidia elimu, watoto wetu wapate elimu ambayo ni bora, walimu wapate mazingira ambayo ni mazuri kwa ajili ya kufundishia vijana wetu. Kwa hiyo ni kampeni ambayo itakuwa ni endelevu. Huu ni mwanzo tu. Asanteni sana.